Yako kama mtumishi, kwa sababu ile tu ya wewe kunyenyekea, mbingu inaachilia utajiri ndani yako. Utajiri, ili huo utajiri uweze kukusaidia juu ya kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na kwa sababu hiyo haikutosha tu unyenyekevu, atakupa na utajiri. Kwa lugha nyingine ningesema atakupa na mafanikio. Utafanikiwa mjini, utafanikiwa kijijini, kila mahali utafanikiwa. Kwa nini? Yeye Bwana anasema ninajivunia mwanangu, yuko mahali ambapo anafuatilia kila wakati maelekezo yangu, na kwa sababu hiyo sawasawa na kitu anachokitengeneza nitaachilia utajiri. Namba mbili, nitaachilia heshima. Unafika mahali ambapo akili yako uliyosoma haiwezi kukufikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawachekesha watu fulani wa Dar es Salaam, nikasema wiki mbili zilizopita nimeheshimishwa hata kwa ufahamu wangu, watu ambao wana elimu kama ya kwangu hawajawahi kufika. Unafika mahali unapigiwa mpaka na saluti mahali ambapo hupaswi kupigiwa saluti. Naongea na watu hapa, naongea na watumishi. Shida ya watumishi wengi mahali popote pale ulimwenguni unaposikia, shida ya watumishi wengi wanataka tu kuheshimiwa. Nyenyekea kwa Mungu, yeye ndiye aletaye heshima. Heshima yako ipo kwa yeye aliyekupa. Kama unyenyekei kwa bosi, Biblia inasema apandacho mtu ndicho anachovuna. Unatamani kuheshimiwa mbele za huduma yako, mheshimu aliyekupa hiyo kazi. Kwa hiyo haitoshi tu heshima, anasema na uzima. Uzima maana yake nini? Ili umtumikie vizuri. Kwa sababu kama hauna uzima utatumikeje? Huo uzima unatokana na nini? Na unyenyekevu tu. Kumbuka tulikotoka. Unyenyekevu sio upole wala sio unyonge, ni utulivu wa ndani unaojumulisha ustahimilivu. Kwa hiyo mbingu inajivunia, inasema ninaye mwanangu, ninaye mwanangu, na kwa sababu hiyo nitampa heshima yake, nitampa na utajiri. Haitoshi tu utajiri, nitampa na heshima yake, nitampa na uzima. Unashangaa unamaliza mwaka, wengine wanagongwa na bodaboda barabara hiyo hiyo, wewe unapita, wengine hapo hapo wanapata shida. Bwana anakupa ofa. Unajua kuna ofa za mbinguni zinazoandaliwa, na mmoja wapo za hizo ofa, ili yeye mwenyewe azishushe, anategemea kuona mtu aliye na unyenyekevu. Unyenyekevu. Namba 4, mtumishi aliye na unyenyekevu atatumika na kumtumikia Mungu vizuri. Mtumishi aliye na unyenyekevu atatumika na kumtumikia Mungu vizuri, kwa sababu ndani yake, andika, kwa sababu ndani yake Mungu ataachilia haja ya moyo wake. Kwa sababu ndani yake ataachilia haja ya moyo wake. Kwa hiyo atatumika vizuri, atamtumikia Mungu vizuri. Haleluya, haleluya. Mahali popote pale ulimwenguni, simaanishi kwamba kwa sababu hauna unyenyekevu kwa Bwana, wewe endelea kunyenyekea tu. Nyenyekea. Hata kama mazingira yako yamekuwa magumu namna gani, isiwe sababu ya kulalamika kama Habakuki. Shida ya wapendwa, wanaacha unyenyekevu, wanaanza kugombana na Mungu kama vile Habakuki alivyosimama kulalamika. Nyenyekea. Mwambie jirani yako nyenyekea. Matendo ya Mitume 20:19. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 20:19. Fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume 20:19. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 20:19. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 20:19. Matendo ya Mitume 20:19. Matendo ya Mitume 20:19. Kama umefika sema amina. Nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. Yaani tafsiri nyepesi, pamoja na hila za Wayahudi alizokutana nazo, pamoja na hizo changamoto za watu ambao walifika mahali wakasema huduma yake haikuwa chanzo cha yeye kukata tamaa. Pamoja na hiyo vita, anasema pamoja na hayo majaribu niliyokutana nayo katikati ya uimbaji wangu, niliyokutana nayo katikati ya kuitwa mwinjilisti, ya kuitwa mchungaji, haijalishi mahali nilipopita, bado mimi bado nanyenyekea, sikuona shida. Kwa nini? Nilikutumikia. Kwa nini? Kwa sababu ninajua wewe Bwana unafanya njia pasipo na njia. Haiondoi nafasi ya kukutamkia wewe, haiondoi nafasi ya kukuamini wewe, na kwa sababu hiyo nitaendelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana.
Amen.
Kwa nini Mungu anaachilia kila kitu? Ngoja nikuongeze mawili tu alafu tuombe. Namba 5, mtu aliye na unyenyekevu atakuwa na utulivu wa ndani. Mtu aliye na unyenyekevu atakuwa na utulivu wa ndani. Atakuwa na utulivu wa ndani. Atakuwa na utulivu wa ndani. Yaani nakwambia mtu aliye na unyenyekevu atakuwa na utulivu ndani, hata kama vita anakutana nayo, anasema namngoja Bwana, namngoja Bwana, hata kama mazingira yangu. Nampenda sana Ayubu, anasema hata kama mwili wangu uko katika hali ya kuharibika, nitamwona Bwana. Hata kama mazingira yangu yako namna hii. Sijajua mahali gani unapopita. Inawezekana umefika mahali kwenye utumishi wako, umefika mahali umekata tamaa. Ayubu alinyenyekea. Ayubu anasema pamoja na mwili wangu kuwa katika hali ya kuharibika, panapo nafasi nitamwona nani? Bwana. Waefeso 4:2. Waefeso 4:2. Leo asubuhi nataka tuombe Mungu atupe unyenyekevu katika utumishi wetu. Haleluya.
Amen.
Nataka tuombe muda si mrefu. Waefeso 4:2. Kitabu cha Waefeso. Waefeso 4:2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Sema tukichukuliana katika upendo.
Tukichukuliana katika upendo.
Maana hata kama mazingira fulani yatakuja, maadamu ndani yangu nina kitu cha unyenyekevu, nitamchukulia adui yangu katika hali ya upendo. Haleluya. Hata kama nimesemwa, nimedharauliwa kiasi gani, bado nitanyenyekea, nitaonyesha upendo. Kinachopiga kelele huko ndani ni unyenyekevu. Naongea na wahubiri hapa.
Amen.
Namba 6, mnyenyekevu. Mtu aliye na unyenyekevu ndani hana roho ya mashindano. Mtu aliye na unyenyekevu ndani hana roho ya mashindano. Ukianza kuibuka ndani na kueleza tu mapema kabisa kwenye utumishi wako, ndani yako kukianza kuibuka kitu cha mashindano, ujue kitu mbegu ya unyenyekevu ilishaanza kutoka. Mtu mnyenyekevu ananyenyekea.
Kwa hiyo aliyempa kazi anafunga masikio yake, hata kama wanadamu watasemaje, bado anasema wema wa Bwana uko pamoja nami. Nampenda sana Daudi, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa nini? Mabaya. Mabaya yapo. Hebu mguse jirani yako, mwambie mabaya yapo. Mwambie jirani yako mabaya yapo. Mwambie nyenyekea. Iko wapi? Wakolosai 3:12. Haleluya. Andika tena. Andika tena. Unyenyekevu unakutengenezea wema ndani yako. Unyenyekevu unakutengenezea wema ndani yako. Yaani hata kwa jinsi ya mwilini wanafikiri labda umekata tamaa, ndani yako kutakuwa na kitu cha wema, ndani yako kutakuwa na kitu cha amani. Wakolosai 3:12. Haleluya. Wakolosai 3:12. Kama umeandika sema amina. Nimalizie cha mwisho, andika. Mtu aliye na roho ya unyenyekevu atapokea ufalme usiotetemeshwa. Mtu aliye na unyenyekevu ndani yake atapokea ufalme usiotetemeshwa. Haijalishi ziko falme zimejipanga ili kuua huduma yako, ili kuua ndoa yako, ili kuua ujana wako. Mahali popote ambapo unanifuatilia, uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe Marekani, uwe Sweden, mahali popote pale, unyenyekevu ukiwa nao katika hali ya kumtumikia Bwana, kazi mojawapo ufalme wa Mungu unakuja. Na kwa sababu hiyo, kama ziko falme zinazoshindana na huduma yako, Bwana yeye mwenyewe anaposhuka na ufalme wake lazima ashughulike na hizo falme zinazoleta upinzani katikati ya huduma yako. Nasema pokea ufalme wa Bwana. Nasema pokea hiyo neema ya Bwana. Nasema pokea hiyo neema. Wanaopiga makofi wanapokea. Nasema pokea. Oh, ulikatishwa tamaa. Oh, marafiki zako walifika mahali wakukatisha tamaa. Inawezekana ni wanajumuiya wenzako walifika mahali wakanena maneno. Inawezekana ni mashemasi wenzako. Mahali popote pale unapoabudu ni watumishi wenzako. Wewe nyenyekea. Yeye aliyekuita atakutetea Bwana, atatetea ndoa yako, atatetea maisha yako. Pokea hiyo neema asubuhi ya leo. Haleluya. Unasema iko wapi? Waibrania 12:28. Waibrania 12:28. Waibrania. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania, Waibrania. Usitishwe na maneno ya wanadamu. Hao ni wanadamu. Wewe nyenyekea kwa mwenye kazi, acha akawashughulikie. Tukipata neema nitakuonyesha huko nguvu ya ufalme wa Mungu. Nitakuonyesha faida ya kutembea na nguvu ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anasema unaponyenyekea, yeye mwenyewe anateremsha ufalme wake. Waibrania 12:28. Kama umefika sema amina. Anasema hivi, basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema. Kumbuka tulikosema unyenyekevu ni kitu cha neema, si unakumbuka eh? Na muwe na neema, ambako kwa hiyo tulimtolea Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu. Sema pamoja na unyenyekevu. Kwa hiyo kinachosababisha huo ufalme ushuke ni kwa sababu ya ile ibada. Kumbe unyenyekevu ni ibada. Hebu mwambie jirani yako unyenyekevu ni ibada. Mwambie jirani yako unyenyekevu ni ibada. Kwa hiyo ibada uliyoitoa, Biblia inasemaje? Waibrania 12:20-28 anasema kwa hiyo Bwana ataachilia ufalme.
Sijajua ni mahali gani ambapo wakati mwingine unapitia. Ufalme, somo tu la ufalme ni mambo mengi hapo. Ufalme unaposhuka unashuka na utawala, unashuka na nguvu zake. Ufalme unapotembea na wewe lazima uje na majibu. Ufalme wa Mungu unapotembea na wewe lazima uje na uponyaji. Ufalme wa Mungu unapotembea, tembea nao, unakuja na hekima yake. Kwa kila kitendo cha wewe kunyenyekea, kuna kitu kinazaliwa ndani yako. Nasema pokea hiyo neema. Haleluya. Nasema pokea hiyo neema. Naomba usimame. Natamani ushike sadaka yako. Nataka ndani yako shika sadaka yako. Mwambie Bwana, nipe unyenyekevu katika utumishi wangu. Nipe unyenyekevu. Nimesikia shuhuda za wengi. Saa nyingine sijakuona Mungu kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Nami ninakuja na sadaka hii, ishara ya kwamba Bwana, nakutaka wewe Mungu, nakutaka wewe Mungu, nakutaka wewe Mungu. Shika sadaka yako. Katikati ya utumishi wako, kati ya kitu kimoja wapo, tutaangalia vipaumbele vingine huko mbele kama Mungu atanipa neema ya kufundisha. Nimekuonyesha tu kipaumbele kimoja, bado sita, bado sita. Kama nitapata neema ya kufundisha nitakufundisha. Lakini kati ya kikwazo mojawapo kinachosababisha wahubiri wengi wasimuone Mungu ni kukosa unyenyekevu. Tumefika mahali tunaita na majina ambayo tunachukua hata na majina ya Mungu. Kitu gani tumekosa? Unyenyekevu. Watu wanashindwa kumtambulisha Yesu, wanatambulisha majina yao. Kitu gani kimekosa? Unyenyekevu. Unaweza kukuta nimefika mahali fulani nikaingia kwenye kanisa moja, yaani Yesu kama yani alitajwa ni mara moja mara mbili, yaani muda wote litatajwa jina la watu. Mimi sijazungumza, sijajua ni kanisani kwenu au ni wapi, lakini tumeshindwa hata kumtaja yeye mwenye kazi. Kitu gani tumekosa? Unyenyekevu. Kwa hiyo asubuhi ya leo mhubiri mwenzangu na mtumishi wa Mungu, mahali popote, iwe ni kampuni, Mungu anapokupa kampuni nyenyekea. Kuna watu wengi sana walitakiwa kupata hiyo kampuni, kuna watu walitamani kupata hiyo ofisi. Ni nani ambaye amekupa hiyo neema? Wako wa Tanzania milioni 60 wako hapa, ni wewe tu Mungu amekupa kuitwa waziri au kuitwa mbunge, ni neema yake, na kwa sababu hiyo nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Nyenyekea. Ni wewe unaweza, ni wewe unaweza, ni wewe unaweza Yesu, ni wewe unaweza, ni wewe, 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 ni wewe. Hebu nyanyua hiyo sadaka yako, sema: E Mungu Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema. Ile damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani, ninaiomba hiyo damu yako inene mema juu ya maisha yangu, mahali popote ambapo sikunyenyekea kama mtumishi wako, ninaomba toba, ninaomba rehema. Ile damu yako inifinyange tena, inifinyange tena. Inawezekana sijapiga hatua katikati ya utumishi wangu kwa sababu nimekosa unyenyekevu. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Ile damu yako, ile damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani, ninaiomba hiyo damu yako inene mema juu ya maisha yangu. Weka unyenyekevu ndani yangu, naomba unyenyekevu Yangu. Hebu omba unyenyekevu, jiombee mwenyewe, omba mwenyewe unyenyekevu mahali popote pale unapotufuatilia, iwe ni Tanzania au uko nje ya Tanzania, mahali popote. Inawezekana maisha yako yamekwama, ni kwa sababu ya kukosa kitu cha unyenyekevu. Tukiwa siku ya kwanza na kipindi cha kwanza cha kongamano, omba toba na rehema kwa ajili yako na maisha yako. Mungu alipokupa hiyo ndoa isiwe sababu ya kuwa na kiburi. Mungu alipokupa hiyo taasisi isiwe sababu ya wewe kuleta kiburi. Wewe nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Omba toba, omba toba, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niko hapa. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, omba toba, omba rehema. Karabashandarabasha. Ni damu yako, ni damu yako inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Ni damu pekee inaweza ikatutakasa, ni damu pekee inaweza ikatuweka huru. Rimandorobosikiliandarabasaka. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Rapasaka rabasaka, ni wewe Bwana, ni wewe peke yako, ni wewe Bwana. Rapo sikirimandarabas.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Baba, tunaomba roho ya unyenyekevu.
Wewe unatufuatilia mahali popote, kama ungetamani kuungana pamoja nasi, namba zetu za simu ni 0766 8795 88, 0766 87 95 88.
Tunaomba roho ya unyenyekevu. Tunaomba roho ya unyenyekevu. Tunaomba roho ya unyenyekevu.
Hiyo ni Voda. Airtel Money ni 0688 3924 77, 0688 3924 77. Tigo ni 0653 6927 69, 0653 6927 69. Mungu akubariki sana, tukutane kwenye kipindi kinachofuata. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Haleluya.